Na kama tusingefanya jitihada hizi za makusudi, mambo ya uholela yangekuwa yakiendelea. Kwa hivyo jitihada hizi zimetusaidia kuwatoa watu katika uholela kwa namna moja na kuwaonesha kwamba nchi yetu inazo sheria zake, inazo taratibu zake na inazo kanuni zake. Na ndio maana unaweza ukayapima mambo haya ya compliance katika sheria, taratibu na kanuni zetu. Hata ukitazama faini ambazo tumewatoza safari hii wadau wetu, unaweza ukaona kwamba huwezi kulinganisha zile za Operation Nzagamba 1 na hizi za Operation Nzagamba 2. Kupungua kwa malipo ya fine kunathibitisha kwamba kazi yetu ya Operation Nzagamba, wadau wetu wametuelewa na wanaendelea kutuelewa, na ninyi makamanda mlipo katika site kule, kwamba zoezi la utoaji wa elimu kwa umma mnalifanya ipasavyo, na hongereni sana kwa kazi hiyo nzuri. Mheshimiwa Waziri, mwisho nakupongeza sana kwa kuwa umewakaribisha wenzetu hapa wa kilimo na wa viwanda pia vile vile. Nimefurahi kumuona mkurugenzi huyu kutoka katika Wizara ya Viwanda. Juzi tulikuwa tukipata salamu za Mheshimiwa Rais na ziligusa sana wizara yetu ya mifugo na uvuvi. Ukitazama maelekezo yale ya Mheshimiwa Rais yalikuwa yakizungumzia easy of doing business, namna bora na rahisi kabisa ya kufanya biashara, na kwa sisi ni biashara ya mifugo baina yetu na majirani zetu katika nchi zinazotuzunguka. Mimi nakutengenezea njia, Mheshimiwa Waziri, nikiamini kwamba unayo maelekezo maksusi ambayo yatakwenda sambamba kabisa na maelekezo aliyotupatia jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Kama umewasikia vyema makamanda wetu, hasa wale wa mipakani, liko tatizo na nimefurahi ameligusa kidogo mtaalamu hapa ndugu Mapunda. Leseni za biashara. Wakati mmoja, wakati tunafanya zoezi la kupita kuangalia hizi timu zetu, nilikutana nalo hili jambo. Leseni za biashara zinatolewa na BRELA, hasa zile za kufanya labda export na nini. Sasa wafanyabiashara hawa wako Umasaini huko au kule kwa watani wangu mimi Usukumani kule, anaambiwa aifuate hiyo leseni Dar es Salaam kwa mfano, au vituo hivyo viko viwili vitatu tu, kimoja kiko Arusha labda Dar es Salaam na hapa Dodoma. Kutokuwepo kwa urahisi wa upatikanaji wa hizo leseni peke yake ni kikwazo kinachowafanya waone shida na wafikirie kutorosha mifugo ile.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.